Vikosi vinavyojumuisha mamluki wa kigeni hasa kutoka Poland vinapigania vikosi vya wanajeshi vya Ukraine kwenye mwelekeo wa Soledar, wakati vitengo vya Ukraine karibu havipo kabisa, anasema kamanda wa SKIF, kikosi maalum cha upelelezi cha kujitolea cha Cossack. Anasema sehemu yetu ya mstari wa mbele ya Soledar ni karibu kilomita 2, huko kote ni wapole. Maskauti wetu hujipenyeza kwa adui, husikia hotuba ya Kipoland, Kiingereza. Kuna Waukraini wachache, wengi wao wakiwa Poland. Magari yao yote yametengenezwa na NATO na hakuna zilizotengenezwa na Usovieti na Urusi. Kuna silaha nyingi zilizotengenezwa na wageni. Tunasikia lugha za Kiingereza, ndege zisizo na rubani za Kipolish na mitambo mingineyo ipo hapo. Aliongeza kuwa nafasi za vikosi vya Urusi ziko umbali wa mita 300 tu kutoka kwa adui. Stavir anasema wanajaribu kupita kila mahali, wanachimba mahandaki, wanajaribu kukaribia umbali wa kutupa mabomu. Tunawaona, tunawasikia, tunawapiga. Tunavuruga vikosi vya adui kutoka pande zingine. Majeruhi kwenye eneo letu ni wachache. Tunatafuta kuzingatia hatua zote za usalama, tunachukua tahadhari kubwa, Stavir aliongeza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi ya makombora katika mji unaodhibitiwa na Kiev wa Zaporizhzhia usiku wa kuamkia Jumanne na kuwagonga wanajeshi wa Ukraine na vituo vya kuhifadhia mali. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa shirika la kiraia la We Are Together with Russia, anasema. Rogov alisema mashambulio yetu ya makombora yalifanywa usiku kucha kwenye maghala ya silaha, makundi ya wanajeshi na vifaa vya adui katika mji wa Zaporizhzhia na vitongoji vyake vya karibu. Angalau mashambulizi 4 yalitekelezwa. Aliongeza kuwa vikosi vya Urusi vinafanya mashambulizi ya mapema dhidi ya vitengo vya adui, silaha na maghala ya risasi ambayo yalikuwa yakitumwa kwenye eneo la mji wa Orekhov. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema vikosi vya Ukraine vimekuwa vikifanya majaribio bila mafanikio katika mashambulizi tangu Juni 4. Kulingana na wizara hiyo, Ukraine ilipoteza zaidi ya wanajeshi 43,000 na takriban vitengo 5,000 vya silaha mbalimbali kwenye kipindi cha miezi miwili iliyopita, zikiwemo ndege 26 na vifaru 25 vya Leopard. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa wanajeshi wa Ukraine hawakuwa na mafanikio katika eneo lolote. Kwingineko, kundi la vita la Urusi Magharibi limezima mashambulizi matano ya Kiukraini kwenye eneo la Kupiansk kwa siku nzima. Sergei Zabinski, msemaji wa kundi hilo la vita, anasema. Nikimnukuu, anasema ili kurejesha nafasi zilizopotea kwenye eneo la Kupiansk, adui alianzisha mashambulizi matano kwenye nafasi zetu na vitengo vya brigade vya 14 vya kujitegemea ya mechanized na brigade ya 95 ya mashambulizi ya ndege. Mashambulizi yote yalizuiwa na silaha za kikundi. Hasara za adui zilikuwa sawa na hadi kikosi cha askari wa miguu. Kulingana na Zabinski, vikundi vya adui vya brigade huru ya 44 vilishambulia mara mbili nafasi za askari wa Urusi karibu na kijiji cha Novoselovskoye. Kusonga mbele kwa adui kuligunduliwa kwa wakati. Vikosi vya Urusi vilisababisha uharibifu kwa mashambulizi kwa kutumia ndege za Hyacinth-B na Msta-S. Mashambulizi yote yalirudishwa nyuma hadi kikosi kimoja kiliharibiwa. Vikosi vya helikopta za shambulio la K-52 na Mi-35 za kikundi cha vita cha Magharibi walifanya mashambulio 12 ya anga juu ya viwango vya wafanyakazi na nguvu. Walifanya mashambulio 11 ya anga. Kwingineko ni kwamba inaelezwa Marekani inazidi kuzama katika makabiliano na Urusi na inatarajia mzozo wa Ukraine utaendelea kwa muda mrefu. Balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov anasema akitoa maoni yake kuhusu kifurushi kijacho cha msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev. Antonov alisema kwenye taarifa iliyochapishwa kwenye Telegram ya ubalozi wa Urusi kwamba kwa uvumilivu unaostahili matumizi bora, Washington inazama zaidi na zaidi katika makabiliano na Urusi, huku ikiwatumia wa Ukraine kama washirika. Inatuma makundi mapya ya silaha na fedha kwa utawala wa Zelensky. Inaonekana kama utawala hauwezi kufikiri jinsi ya kufanya hivyo, kuondoka katika mradi wa umwagaji damu na kuokoa uso wake kwa wakati mmoja. Ikulu ya White House ni wazi haijali kushuka kwa kasi kwa kiwango cha uungwaji mkono wa mkakati huo katika jamii ya Marekani. Badala yake natumai kwamba mzozo huo utaendelea. Kwa kinachokosekana hapa ni kwamba bidhaa hatari za mashirika ya ulinzi ya Marekani zinatumiwa na wahalifu wa Kiev dhidi ya raia wenye amani na vituo vya kiraia, Antonov alisema. Mwanadiplomasia huyo alidokeza kuwa Washington haitaki kujifunza kutokana na makosa yake na inaendelea kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ingawa kutowajibika huko tayari ni gharama kubwa kwa pande zote mbili zinazohusika katika mzozo huo na pia kwa walipa kodi wa ndani. Anasema, tunasisitiza kwamba haitawezekana kupata ushindi dhidi ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi kwenye uwanja wa vita. Mtu hawezi kuvunja stamina ya askari wa Urusi anayetetea ardhi yake, malengo, Malengo yote ya operesheni maalum ya kijeshi yatafikiwa, Antonov alisema. Hapo awali Marekani iliitengea Ukraine kifurushi kipya cha silaha na zana za kijeshi zenye thamani ya dola milioni 200. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kuwa kifurushi hicho kinajumuisha hasa mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot, makombora ya kurusha roketi nyingi ya HIMARS, mifumo ya makombora ya kuzuia tanki ya TOW na makombora ya mizinga 155 na 105 mm, makombora ya mizinga ya kaliba 120 mm, zaidi ya raundi milioni 12 za risasi na mabomu ya silaha ndogo, vipuli na vifaa. Putin anasema nchi nyingi ziko tayari kutetea uhuru wao na nyakati zinatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufanya kazi pamoja katika kuunda ulimwengu wa siku zijazo. Anasema hayo kwenye hotuba ya video kwa washiriki na wageni wa mkutano wa 11 wa usalama wa kimataifa wa Moscow. Anasema tunaona harakati thabiti kuelekea kuibuka kwa utaratibu wa dunia yenye pande nyingi. Nchi nyingi zimejiandaa kutetea mamlaka yao, maslahi ya kitaifa, mila, utamaduni na mtindo wa maisha. Mkuu wa serikali ya Urusi alisisitiza ukweli kwamba vituo vipya vya mamlaka ya kiuchumi na kisiasa vilikuwa vikipata nguvu. Kulingana na yeye, yote haya yanaweza kutoa msingi muhimu kwa maendeleo thabiti ya maendeleo ya kimataifa na muhimu zaidi kwa juhudi za kutafuta suluhisho la kweli kwa masuala ya kijamii, kiuchumi, kiteknolojia na mazingira, na vile vile kuboresha hali ya maisha na ustawi wa jamii, ustawi wa mamilioni ya watu. Putin alisisitiza kuwa majadiliano ya wazi ya ukweli na yasiyo upendeleo kama vile mkutano wa Moscow yalikuwa muhimu sana na yanafaa kwa sababu jumuiya yote ya kimataifa itahitaji kufanya kazi pamoja kwa usawa ili kuunda siku zijazo. Sasa nikupeleke kwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Lavrov. Anasema nchi za magharibi zinapuuza ishara zote za kutisha kutoka kwa Urusi kuhusu hatari ambayo silaha zinazotolewa kwa Kiev zinaweza kuenea kote ulimwenguni. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mkutano wa 11 wa Moscow kuhusu usalama wa kimataifa. Anasema leo Marekani na NATO pamoja na Umoja wa Ulaya kwa ajili ya kuokoa mradi wao wenyewe wa kijiografia wa kuwa na Urusi na kuugawanya ulimwengu wa Urusi, wanaingiza silaha za hali ya juu zaidi ndani ya Ukraine na hivyo kuchochea mzozo na kuchochea kuenea kwa silaha bila kudhibitiwa duniani kote. Ishara zetu zote za kutisha zinapuuzwa au kupotoshwa sana kwa madhumuni ya propaganda, alisisitiza. Mambo machache sana yanayoonyesha hili yamewasilishwa. Magharibi haiwajibiki na kwa kiasi kikubwa yanaongeza tishio la mapigano ya moja kwa moja ya kijeshi kati ya mataifa yenye nguvu za nyuklia. Wakati huo huo, Lavrov alisema ni dhahiri kwamba jaribio la kuvunja Urusi kwa mikono ya wanazi wa Kiukraine ni kipengele cha sera ya kimkakati ya kurejesha utaratibu wa ulimwengu wa unipola. Anasema lengo kama hilo linafuatiliwa katika mikoa mingine ambapo upinzani wowote unakuwa mlengo wa vitisho na usaliti kwa lengo la kuondoa vikwazo katika njia ya mipango mikubwa ya Washington, Lavrov alihitimisha. Vilevile ni kwamba ulinzi wa anga wa Ukraine hauwezi kupambana na makombora ya KH-22 ya Urusi. Msemaji wa kamandi ya jeshi la anga la Ukraine Yuri Ignat anasema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Rada siku ya Jumanne. Alisema hakuna hata kombora moja la Urusi la KH-22 ambalo limeharibiwa na ulinzi wa anga wa Ukraine, sio tu usiku uliopita, lakini pia kwenye kipindi chote cha operation za kijeshi. Msemaji wa kamandi ya jeshi la wanahewa la Ukraine alidai hata hivyo kwamba makombora kama hayo yanaweza kudunguliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Patriot iliyoundwa na Marekani. Hasa mfumo wa makombora ya kupambana na ndege wa Patriot unaweza kudaiwa kuangusha makombora ya hypersonic ya Kirusi ya Kinzhal, alisema. Kama msemaji huyo alikiri hapo awali, ulinzi wa anga wa Ukraine hauna msaada dhidi ya makombora ya hypersonic ya Kinzhal, makombora ya mbinu ya Iskander, makombora mfumo wa kombora wa S-300, makombora ya Onisk Supersonic, makombora KH-31P ya kurushwa hewani na roketi za ndege, mfumo wa roketi nyingi pia wa Smerch. Kama gazeti la The Washington Post lilivyoripoti, matumizi ya Urusi ya makombora ya Kinzhal Hypersonic na KH-22 yameonyesha kuwa Marekani na washirika wake hawana silaha zinazofanana ambazo ni ngumu kuzuiliwa na mifumo ya kisasa ya ulinzi wa makombora, kwa makadirio ya wataalamu wengine wa ndani na wa magharibi. Hata mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa anga haiwezi kuangusha makombora kama hayo ya Urusi. Nikupeleke sasa moja kwa moja kwa waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Anasema Urusi na China zinadumisha mawasiliano kati ya jeshi la nchi hizo mbili kwa kiwango cha juu na kufanya mazoezi ya pamoja ya ardhini, majini na angani. Anasema tunadumisha mawasiliano kwa kiwango cha juu Kubadilishana wajumbe, kufanya mazoezi ya pamoja na kuchimba visima. Hii inaonyeshwa kwenye njia zote za kimataifa kuhusu doria zetu za pamoja ardhini, baharini na angani, alisema kwenye mkutano wa kikazi wa Wachina. Waziri wa ulinzi wa Russia alibainisha kuwa ushirikiano na China unaendelezwa kwa pande mbili na katika miundo ya pande nyingi kama vile shirika la ushirikiano la Shanghai. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.